Adamu Asmani ambaye ni mkazi wa Nyamadoke wilayani Ilemela anatuhumiwa kutenda kosa la kumuua mwanaye Athman Adam mwenye umri wa miaka 10 anayesoma darasa la 4 shule ya msingi Nyamadoke, tukio lililotokea Novemba 22 saa 5 asubuhi, akimtuhumu kuiba fedha. Mwenyekiti wa mtaa wa Nyamadoke Musa Manyirizu amesema alipigiwa simu na majirani wa familia hiyo na kumwelezea kuhusu tukio hilo. Alipofika eneo la tukio alimkuta mtoto amezingirwa na wananchi akiwa haongei.
Mtaa wangu juu ya mtoto aliyepigwa na baba yake mida ya saa 5 asubuhi, na baada hapo nilifika sehemu ya tukio. Nilipofika nilikuta wananchi wakiwa wamemzingira yule mtoto kwa ajili ya kumwangalia. Mtoto yuko chini haongei, lakini nilivyomwangalia alikuwa na amepigwa sehemu za kwenye mikono, kwenye viviko vya mikono, kwenye miguu, kwenye mdomo alikuwa amekatwa na mkasi. Kwa kweli mtoto alikuwa hajitambui na alikuwa haongei. Baada ya kuona hivyo, mhusika aliyefanya hivyo ambaye ni baba yake anayejulikana kwa jina moja ambalo nalifahamu ni Adamu, sikuweza kumkuta sehemu ya tukio. Kwa hiyo nilichokifanya, nilimchukua yule mtoto kwa kupitia wale wasamaria mwema, nikambeba kwenye basikeli yangu. Baadaye nikatafuta usafiri, nikamchukua kwenye pikipiki, nikaelekea naye mpaka polisi kwa ajili ya kupata PF3. Baada ya kufika polisi, wakaniandikia, wakanisema kwamba huyu mtoto yuko hali mbaya, kwa hiyo ngoja tukuandikia haraka haraka PF3 uweze kumpeleka kwenye matibabu. Niliondoka na mtoto baada ya kupewa hiyo PF3 ya polisi. Polisi ilikuwa kituo cha Buswelu. Nikaondoka na mtoto mpaka kituo cha afya cha Buzuruga. Baada ya kufika kwenye kituo cha afya cha Buzuruga, niliwekwa kwenye chumba cha dharura. Basi nikaonana na daktari. Baada ya daktari akasema kwamba basi ngoja tumpatie huduma ya kwanza. Akaniandikia dawa kwenye karatasi, nikaenda kwenye duka la dawa la pharmacy nikanunua. Nilivyonunua wakaja kumchoma sindano. Baada ya kumchoma sindano, mtoto aliendelea akiwa anasumbuka na ile hali ya mtoto alikuwa anasema kwamba tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, alikuwa anagaragara sana kwa muda mrefu. Baadaye sasa kwa kadri sasa nilivyokuwa tunaendelea, wakati ameshapata ile huduma, mtoto aliweza kupiga yowe kama mara tatu ya yowe ya nguvu sana. Baada ya kumaliza kupiga ile yowe ya nguvu, muda mchache akasema kwamba baba, nipeleke nikajisaidie. Bahati nzuri mule kwenye chumba cha dharura kulikuwemo na watu wengine ambao walikuwa wamelazwa wagonjwa mule. Kwa hiyo nikapata bwana mmoja mzee mwenye makamu kidogo akanisaidia kufanyaje kumnyanyua. Nikaenda naye kwenye sehemu ya toilet kwa ajili ya kujisitiri kwa ajili ya kujisaidia. Tukamvua nguo kwa sababu alikuwa hawezi, miguu ilikuwa hawezi kusimama. Kwa hiyo tulimshikilia tukamshusha kwenye sinki kwa ajili ya kujisaidia, lakini mtoto hakujisaidia. Baadaye akawa anavuta tu pumzi kwa nguvu akihema. Baada ya muda mchache tuliona kwamba huyu hawezi hata kujisaidia, tukamtoa. Tulivyomtoa hali ilibadilika ghafla, jicho likabadilika ghafla. Tukaona kwamba huyu ndio tuliyekuwa na mwenzangu, tukaona kwamba hali ya huyu mgonjwa imekuwa sio nzuri. Kabidi tumvalishe tukamrudisha kwenye chumba cha dharura. Kwa tulivyomfikisha pale, nikatafuta daktari akaja kumwangalia. Asema, mwenyekiti, huyu kijana kwa jinsi alivyo na hali yake jinsi alivyopigwa, kwa sababu daktari yeye ana utaalamu wa kumwangalia kwenye jicho jinsi kwamba pamefunguka nini, sijui lenzi wao wanajua. Akasema kwamba uwezekano wa kupona ni haupo. Na hali hiyo sasa ilikuwa hali yake ilikuwa sio nzuri sana, mida ya saa 7 hivi. Kwa hiyo kwenye mida ya saa 7 mtoto alitutoka. Kwa hiyo uhalisia wa mtoto katika mazingira yale, na mtoto sababu ya msingi ya kupigwa, alidai amepigwa kwa sababu alimemwibia mzazi wake shilingi 60,000. Kwa wale wananchi niliowakuta kwenye tukio wakidai hivyo. Lakini wakati mtoto naondoka naye alikuwa kidogo ana uwezo wa kuongea, ila aliongea, nimuuliza kwamba mtoto, kwa nini umemwibia baba yako hela? Akadai Nilichukua shilingi 10,000 wakati ninachukua manguo, kulikuwa na manguo nilikuwa nayatoa, nikaona shilingi 10,000 imedondoka chini, nikaichukua. Nikamuuliza ulipeleka wapi? Niliitumia. Kwa nini uliitumia? Baba alivyoniuliza kwamba iko wapi, nikasema nimeitumia, akaanza kuniadhibu. Kwa hiyo mtoto alichosema kwamba yeye alikuwa
Mama mzazi wa mtoto huyo Zaituni Sabuni amesema alipigiwa simu na mtu mmoja aliyejitambulisha kuwa ni daktari katika kituo cha afya cha Buzuruga na kumpatia taarifa za kifo cha mwanaye.
Jina ninalotumia kamili naitwa Zaituni
Zaituni?
Petro.
Zaituni Petro, hebu tueleze mama, umepokeaje msiba huu?
Ilikuwa majira ya saa 10 nikapigiwa simu ngeni. Kuja kupokea hiyo simu ngeni, nikaambiwa wewe ndio unaitwa Mama Shabani. Nikasema mwanao Asumani amefariki. Nikamuuliza wewe unasema uongo, wewe ni nani? Akasema mimi ni dokta kutoka Buzuruga. Basi nikawa nimeambiwa hivyo. Nikadhani utani, ikabidi tena nimpigie yeye nimuulize. Akasema ni ukweli. Nikamwambia na namba yangu umeipataje? Akasema namba nimetumiwa na Shabani ambayo ni mwanao. Basi mimi nilipokea msiba mwanangu hivyo, ndio nikawa nimejiandaa na safari ya kuja kwenye husika eneo la tukio. Nimefika, nimekuta kweli, ninaambiwa ni ukweli tukio lilitendeka. Baba wa mtoto, kwa maelezo niliyosikia kwa majirani, lakini baadhi baba wa mama mtoto, baba wa mtoto alichukua alikuwa ameweka hela ndani. Yule mtoto alichukua ile pesa, kwa maelezo yule mtoto alivyokuwa naeleza, alichukua ile pesa ili akalipe mtihani shuleni. Baba wa mtoto akaja kumuuliza ile pesa umepeleka wapi? Akamfunga kamba miguu, mikono, akaanza kupiga na mpini wa jembe. Akapiga sana mtoto, hatimaye kilichoendelea hapo katikati sijui ni nani sasa aliyemuokoa yule mtoto. Akafungua, alipomfungua zile kamba yule mtoto akakimbilia jirani, akafika pale akaanguka. Ndio kwa baadaye mwenyekiti alikuwa ameshampigia simu, mwenyekiti ndio akabeba yule mtoto kupeleka hospitali, ndio akafia hospitali Buzuruga kabla hajapewa na tiba yoyote ile, kwa kile kipigo cha mtoto alichokuwa amepigwa zaidi. Kwa kifupi tu mimi nimepokea maelezo kama hayo. Mtoto anasoma shule ya Nyamadoke hapa, shule ya msingi, alikuwa anasoma darasa la 4 na mtihani alikuwa anaenda kufanya wa darasa la 4, ndio hela aliyokuwa anapeleka huko ya mtihani. Kwa mwenyekiti sijaona naye mpaka sasa hivi, au nimeyasikia kwa wajirani. Sasa naambiwa wajirani wema walivyosikia maelezo ya mtoto.
Mama, mimi
Mtoto wa pili nilitoka kindoa kwa ajili ya matatizo yangu tu binafsi, nikawa mbali nao watoto, nikamwachia watoto hapo, nikaenda nyumbani. Niliondoka na mtoto mmoja akiwa ananyonya, kwa baadaye na huyo mtoto mwingine akaja akaninyang'anya akachukua, alikuwa nao wote hapa.
na mtoto
Naona na miaka 10. Okay, sijui kwa kweli, kwa sababu wote unapouliza hivi simu haipatikani. Alipomaliza kufanya tukio alipotea mpaka saa hizi.
na
Mwili bado uko Seketule hospitali, tunasubiri wakamilishe serikali prosesi zake, watugawie mwili wa marehemu ndio tuweze kulegea kuja kuzika sisi wana ndugu. Bado uko kwenye mikono ya serikali mwili wa marehemu.
Juma Twaha, jirani wa familia hiyo, naye alikuwa na haya ya kusema juu ya tukio hilo.
Mimi kwa jina naitwa
Juma nani?
Juma Twaha. Kwa kweli huu msiba umenigusa sana kama mzazi. Unaona, hii taarifa nimeipokea kwa kweli nimepata masikitiko makubwa sana kama mzazi. Mimi nachokiona nachokiomba kama wazazi, tuwe na ile roho ya huruma. Mtoto anapofanya kosa uwe na ule moyo wa subira. Unaona, unakuwa na ule moyo wa subira, sio kujichukulia tu majukumu ya kwanza kumpiga mtoto mpaka unafikia sehemu ya kumpotezea uhai wake. Yule mtoto, ina maana yule mtoto alikuwa taifa la kesho. Unaona, tulikuwa tunamtegemea kama taifa la kesho. Unaona, yule mtoto labda angekuwa hata ni askari, angekuwa hata daktari, unaona, angekuwa hata mlinzi wa Tanzania kama hii Tanzania yetu hii. Sasa leo unamkatili maisha yake. Kwa kweli kitu kama hicho kwa kweli kimesikitisha sana kama Mtanzania yani. Kitu kama hicho hakistahili kwenye jamii.
Unaona, ni hayo tu yangu mafupi.
Doto Maganiko, balozi wa mtaa wa Nyamadoke, amesema baada ya kufanya tukio hilo baba huyo aliondoka, na alipojaribu kumpigia simu ili aweze kumpatia taarifa za msiba hakuwa anapatikana na alizima simu. Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro amesema atatoa taarifa ya tukio hilo.
Ninaitwa Doto Dominic Maganiko.
Hebu tuambie Doto.
Ni sikuwepo siku hiyo ya Jumapili. Baadaye nilikuwa kazini, nilipigiwa simu kwamba kuna tukio la mtu mzee Adamu kwamba amepiga mtoto wake hadi kumjeruhi na amejaribu kukimbia. Sasa nilivyopata taarifa hiyo nikawa nimetoka haraka nikakimbia kurudi nyumbani kuja kufanya process za kuweza kusaidiana ili kumpata huyo bwana. Tulijaribu sana lakini hatukufanikiwa. Baadaye nikawasiliana na mtu aliyekuwa ameenda na mtoto hospitali ambaye ni mwenyekiti wa mtaa. Nilipokutana naye kwa mawasiliano akaniambia jitahidi sana huko uliko umtafute huyo bwana umkamate. Naona kwa kweli nilifanya kila njia ya kumtafuta. Baadaye nilimpigia simu, simu ikaita. Nikamwambia bwana Adamu, wewe uko wapi? Akasema mimi niko bwana mbali kidogo. Sema kwa nini uko mbali? Akasema niko mbali kidogo nimetoka. Sema basi ninahitaji nione na wewe. Sijamueleza hata tatizo, nafikiri hakujua labda kwamba namuitia nini. Baadaye akaniambia kwamba saa 10 ataweza kufika kwangu. Basi nikasubiri, nikapiga, nikampa jibu mwenyekiti aliyeko kwa hospitali kwamba nimeongea na huyu mtuhumiwa, anasema saa 10 atakuja kwangu kulingana na heshima ambayo tunaye, ameniahidi kwamba saa 10 nitakuja. Lakini baada ya muda kidogo nikapata taarifa ya msiba. Sasa baada ya kupata taarifa ya msiba, mwenyekiti alinipigia simu. Baada ya dakika 5 hivi mwenyekiti akanipigia simu kwamba mtoto amefariki. Kwanza alinipigia simu mwenyekiti akiwa analia, nikajua kwamba hapa ni tayari mtoto amefariki. Nikawa ninajaribu kumpoza mwenyekiti kwenye simu, tunaongea naye, mwambie mwenyekiti vumilia, pole. Kwa baada ya hapo na mimi nilifanya jitihada za kwenda hospitali, kwenda kuona ule mwili. Kwa ndo tulifika pale, akanionyesha kwamba mtoto amefariki huyu hapa, na amefariki akiwa mikononi mwake kwa sababu alihitaji kwenda haja ndogo, haja kubwa. Nipeleke haja kubwa. Baada ya kumpeleka haja kubwa kule amemshikilia huko. Huko kulikuwa na bodaboda ambayo walienda naye. Akiwa katika hali ya kuchumaa vile, ndio akawa amewakatikia katika hali ya nani.
Na katika mtaa wenu.
Mtaa wetu kwenye nafikiri ni la kwanza, halijawahi kutokea hata tukio kama hili. Ni tukio zito ambalo kwa kweli hatuko vizuri kama wazazi, tuna majonzi makubwa sana. Kijana ambaye hatukuona na tatizo la kusema kwamba hata kama alikuwa na tatizo, lakini si vizuri mtu mwenzie kumtoa uhai.